Dozen Selection.
Mheshimiwa CEO mkurugenzi wa Jatu, mabalozi wenzangu, waandishi wa habari. Mimi niliosimama hapa kwa unyenyekevu kabisa naitwa Mwijaku DC wa Instagram, na ndio kijana pekee msomi ambaye anachambua vitu ambavyo vinatija kwa taifa hili na ambavyo havina tija kwa taifa hili na viweka pembeni. Naomba nikupongeze kwanza kwa hili, nikupongeze sana. Lakini jambo zuri tu nikwambieni, mkurugenzi, sijajua kama ni mfuatiliaji sana wa maisha yetu sisi vijana, wanasema kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa tunasema kizazi cha digital. Sisi wengi sana tupo kwenye digital. Sijajua kama naye kidogo utamaduni wako upo kwenye digital. Kama utamaduni wako upo huko utakuwa unajua. Nafikiri Jatu wamekuja kuwa wakombozi. Na nasema Jatu wamekuja kuwa wakombozi kwa sababu hakuna bilionea hata mmoja, kwa research zangu, hakuna bilionea hata mmoja duniani ambaye ametangazwa kwa bilionea asiwe na hisa za kampuni fulani. Kama naongea urongo mkurugenzi utaniambia. Hakuna duniani. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, ili kufanikiwa, ili kuwa bilionea, ili kuishi ndoto ya maisha unayotaka, lazima uanze chini. Na kuanza chini lazima kuanza kwenye mpango kazi kama huu wa kuja kumiliki hisa za Jatu. Hivi karibuni tulikuwa tunaona wasanii, watu maarufu ambao wana ushawishi, wanalia kuhusu kutangazwa katika sehemu mojawapo za majarida makubwa nao waonekane ni matajiri. Lakini nimejaribu kufanya research, hata hisa ya 500 hawana. Can you imagine? Unasimamaje kuweza kusema mimi ni bilionea tu? Kwa sababu wale watu wanaofanya research wanachunguza, hawakurupuki tu kusema Mwijaku wewe ndio mtu mwenye ushawishi. Walifanya research zao, au wakaja wakasema Doki wewe ni bilionea. Wanakuchunguza, wanafanya research, wanaangalia bwana huyu ni bilionea, ana hisa za kiasi gani. Mimi leo ni miongoni mwa watu ambao nakwenda kuishi ndoto zangu baada ya kuanza kununua hisa za Jatu. Na zuri kabisa, naomba nikwambie mkurugenzi uko hapa, baada ya mwaka mmoja kuna magari wa Tanzania wana ndoto yao sana. Watu wana ndoto na magari fulani makali makali hivi. Nimeona wiki hii watu wanapiga kelele, onyesha kadi, onyesha kadi. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa CEO mkurugenzi, baada ya mwaka mmoja kwa hisa nitakazowekeza hapa, baada ya mwaka mmoja kwa hisa nitakazowekeza na Jatu, Mwijaku anakwenda kumiliki Rolls Royce.
Oh, hallelujah.
Makofi kwangu. Nitakuwa Mtanzania wa kwanza kuleta gari 0 kilomita. Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Nimeanza kupanda mbegu sasa hivi, maana yake nawekeza na Jatu. Na mimi mheshimiwa, jana nilikuwa ofisini kwako, japo sijaonana na wewe, nilionana na marketing manager wako. Dada, simama kidogo kuone. Simama. Nilimwahidi kuwa naanza na hisa za shilingi 300,000. Na leo narudisha fomu, kipande changu nabaki nacho, kipande chao nabaki nacho za 300,000. Nafikiri waandishi mtakuwa mashahidi, baada ya mwaka mmoja niulizeni Mwijaku, tunataka tuonyeshe kadi. Kwa hiyo yeyote anataka kuwa na ndoto kubwa za maisha, yeyote anataka kufanikiwa, lazima mafanikio yanakuja na misingi. Misingi yake ndo kama hii. Mimi nishukuru serikali ya awamu ya 5 ya Mama Samia, lakini ya sita.
Ya sita, sita.
Nishukuru serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia, lakini nishukuru kampuni ya Jatu kwa sababu nyinyi mmewatazama Watanzania wadogo wadogo. Ndugu yangu kakaangu Luvanda hapa alikuwa anaongea na Doki, walikuwa ukizungumza swala la hisa uwekezaji, mtu akiwaza bana kanunua hisa pale kampuni fulani, in reality tunajua yale maisha sio ya kwetu, maisha ya watu wengine. Yaani unajua sasa maisha sio ya kwetu. Lakini nyinyi mmekuja kivingine, unamwambia kwa Mtanzania anaweza akamiliki hisa akawa sehemu ya mafanikio. Faida kubwa zimesema nyingi. Doki kaongea, kakaangu kaongea, Mtabu Mtingita kaongea, ameongea mambo mengi, faida kubwa. Lakini msisahau kwenye hisa, kwenye faida mtapata wote faida, lakini kwenye anguko la hasara pia mtapata wote anguko pamoja. Hiyo tuliweke katika kichwani mwetu. Unapoingia kwenye hisa lazima ujue kwenye faida mtafaidika wote, na kwenye hasara mtakuwa wote kwenye hasara. Japo si sana, si kama kweli kila na nini unaingia unaweza kupata hasara, itategemea. Lakini nzuri tuangalie positivity, tusiangalie negative. Kwa hiyo kiukubwa wa Tanzania, mabibi na mabwana, tunawakaribisha. Huu ndio wakati wao sasa wakaenda kununua vipande vyao vya hisa kutoka Jatu.
Naitwa Doki Wenceslaus. Namshukuru Mungu kwa kunipea hii nafasi kuweza kuwa balozi wa kampuni ya Jatu, na pia vile vile shukrani zangu za dhati kwa ajili ya kampuni ya Jatu kwa kuniteua mimi kama balozi. Tutaenda mitaani, tunaanza kesho. Tutaanzia wilaya, kutokana na group yangu mimi, tutaanzia wilaya ya Temeke. Baadaye tutaenda kuwaelimisha Watanzania wajue kuhusu Jatu na hisa za Jatu.
Kwa sababu hapo kitambo tulikuwa tukijua Bahrain kwamba wanaoweza kununua hisa ni wale wadosi wenye chapa mob. Yaani mtu anajua hapa ukiwa na millions of money ndio naweza nikanunua hisa. Na kitambo hiyo utamaduni kwa Watanzania mpaka sasa hivi, mtu akisikia hisa anaona si haki yake wala haimuhusu. Bahrain kwa hisa yetu ya Jatu buku 5 tu inatosha. Bahrain wewe Mtanzania wa kawaida kabisa, tunakuwezesha wewe uweze kununua hisa na tuweze kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo basi hisa za Jatu ni hisa za mwananchi wa hali yoyote ile, wa kipato cha chini au kipato cha juu Bahrain. Kwa hiyo sasa twende na hisa za Jatu basi buku 5 inatosha, tutawatembelea huko mitaani, na tukiwa huko mitaani tunaweza wewe kukuunganisha au kukufanyia kukuregister pamoja na kampuni ya Jatu katika kupata bidhaa hiyo sasa ya hisa. Na hisa ni nini? Nafikiri bosi hapa ashaeleza. Na tukiwa mitaani tutawaelewesha zaidi. Kuna kitu kimoja tu labda mtu anavyojua tu hisa, just hisa, okay, kwa hiyo nanunua, faida inakuaje? Faida baadaye ziko mob. Unapokuwa unanunua hisa katika kampuni yetu ya Jatu, hapo sasa utakuwa utajiunganisha katika wanachama. Unapokuwa mwanachama basi wewe hapo hapo una uwezo wa kulima katika kupata ule mkopo wa kilimo au kulima pamoja na Jatu. Na unapokuwa pia vile vile umenunua hisa, kwa maana umejiunga sasa uko familia moja, hapo una uwezo wa kuwa wakala. It means kuna bidhaa zetu ambazo sisi kama Jatu tunazo. Tuna Jatu mchele, tuna dona la Jatu, tuna haragwe ya Jatu, tuna mafuta ya Jatu, tuna sukari ya Jatu. So maybe you want kufungua supermarket, duka, mashop shop madogo madogo au hata matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo tuna bidhaa hizo ambazo tuko nazo. Na kingine pia watu wengi sana boss, unaposikia kilimo, mimi nishawahi na maeneo stress, yani kilimo ni stress. Kwa sababu unaweza katosha pesa, una muda wa kufuatilia, unatoa pesa hapa, huyu kibarua amekula, sijui nini, mara madha huna elimu ya kulima vizuri, mara unaweza kukuta eka moja ukapata gunia 3 ya mchele, mpunga, au ukose kabisa kutokana hatuna elimu. Lakini unaponunua hisa ya Jatu, kwa maana hiyo unapojiunga na mtandao wetu wa kilimo sasa, yani wewe huna stress, unalimiwa ikiwa katika usimamizi uliokuwa wa hali ya juu, katika elimu ya kilimo ya hali ya juu. Na hata pale sasa ukishakuwa na hisa yako sasa ya Jatu, kwa maana unalima, unasimamiwa, kuna watu ambao wanaangalia kilimo kinaendaje, at the end of the day umevuna. Mkulima akishavuna ajui soko analipata wapi, lakini Jatu yeye inajua wewe bidhaa yako, mazao yako kutoka shambani, but then up to wanakuunganisha up to mnunuzi. Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo nakwambia kwamba wewe Mtanzania mwenzangu au sio Mtanzania, ekeza katika hisa za Jatu ili ufaidike na mambo mob. So right now no stress kuhusu kilimo. Right now no stress kuhusu maisha. Au una pesa yako Bahrain, hujui nini ufanyie. Na pesa mimi doki sijui, kila biashara nikijaribu naona haiende haiende haiende. Mimi nakwambia kwamba ekeza kwa Jatu, itakulipa zaidi.
Asubutu. Unajua haya mambo yana wenyewe, sisi tushazoea kupiga piga makelele kwa babani, basi shida tupo. Unaweza kutindikanya mambo hapa. Kwanza hongereni waandishi wa habari kwa kufika. Pili, niseme kwamba mimi naitwa Tabu Mtingita, super comedian, asiyejua anajua, mimi najua mnajua. Naongezea sana CD4 wananchi. Lakini leo nipo kwa mtu mwingine kabisa hapa. Hata sinaona hata anavyoongea niweza kukaa ubalozi, yani kama umenivimbisha fulani hivi. Lakini kikubwa ni kujua kwamba buku 5 inatosha. Na Jatu ndo wameamua hivyo, mwananchi wote wa kawaida. Kama alivyopita mwenzangu alisema zamani tulikuwa tunasema jamani hizi hisa. Kwanza mimi mwenyewe hata nimekaa hapa nikasema hisa ni nini? Lakini baadaye nilipogundua nimeona kitu cha kawaida kila mtu kinamuhusu. Unaweza kuwekeza hisa yako kila mwaka unapata gawio. Unaweza kuamua tu mimi kila mwaka naoa. Sio lazima ulime. Umeona? Hiyo inawezekana. Si hisa yako bado unaiweka. Kwa hiyo unaweza kuamua tu vitu vingine. Unaweza kuamua ndio hivyo tena naweka, na hawa Jatu ukiweka hisa zao lazima wakupe vitu ambavyo wao watajiridhisha ili wewe kufika safari ambayo unaenda. Mimi sio muongeaji sana. Nataka niwaambie Jatu wameamua kutoa buku 5 inatosha kwa hisa ya 10,000.
Asubutu. Mtanzania, unangoja nini? Hii ni fursa tuitumie jamani. Na mimi nipo bega kwa bega, nitapiga kelele huko Instagram, mitaani, watu wote najua hili jambo watu watalielewa na tutashikana mikono, Watanzania tutafika pale tunapopataka. Asanteni.
Kwanza nashukuru uongozi wa Jatu kwa kuniamini na mabalozi wenzangu kwamba tunaweza tukaipeleka buku tano inatosha sehemu sahihi. Vitu vingi vimeelezwa hapa kuhusiana na hisa, na mimi pia leo nimeelewa vile vile, kwa sababu mimi nilikuwa najua hisa mtu tu, nilikuwa sijui kuhusiana na hisa ya swala la kuwekeza, kununua hisa na umiliki na nini, unaona eh?
Isa binti Mohamed.
Mimi nilikuwa namjua Isa Rashidi. Kwa hiyo leo nimejua hisa, kumbe kuna hisa alafu kuna hisa ya. Lakini watu wanatakiwa wajue Jatu ni nini, kwa sababu wanasikia Jatu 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 Jatu, lakini hawajajua Jatu ni nini. Jatu ni kampuni inayojishughulisha na viwanda, kilimo na masoko, na kwa kirefu maana yake ni jenga afya, tokomeza umaskini. Hiyo ndiyo Jatu. Kwa nini unatakiwa ununue hisa? Ni kwa sababu Jatu inamjali kila Mtanzania, na si Tanzania tu, maana yake hii ni worldwide. Nimepatia niko sawa eh?
Uko vizuri, Mm.
Sawa.
Haujakosea chochote.
Sawa, nataka uhakika. Ya, kwa hiyo iko worldwide, nalirudia tena kama nimelipatia, na nirekebishe kidogo. Balozi mwenzangu hapa alisema unapotoa 5,000 unapata hisa 10,000. Aliteleza kidogo, kuna zile zinaitwa human errors. Human errors. Human errors. Unapata hisa 10 kwa shilingi 5,000. Hii ndio maana ya 5,000, buku tano inatosha. Kwa kusema hayo ni waombe wa Tanzania watupokee vizuri. Tunaingia mitaani kwa ajili ya kampeni yetu ya buku tano inatosha, wasituone kero, kwa sababu hili ni jambo la kimaendeleo. Kila mtu anapaswa kulifahamu, kuhamasishwa kuingia kwa ajili ya faida yake yeye. Wataalamu wa takwimu wanasema kwamba 75% ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania unatokana na kilimo. Au sijui Forbes au sijui nani hao. Forbes nao kwa kuchinja chinja watu. Hiyo ya Forbes hiyo. 75% ya uchumi wa Tanzania inategemeana na kilimo. Kwa hiyo unaona ni kwa nini tunatakiwa tuingie mitaani kwa ajili ya kuhamasisha watu. Pato la taifa linategemea sana kilimo. Ndio maana tunatakiwa tutawanyike sisi kama mabalozi kufikisha huu ujumbe. Asanteni sana.
Tano.
Kazi iendelee.
Pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusimama hapa na kwa kunipa kibali muda huu, na waandishi wote wa habari na kiongozi wangu hapa, mkurugenzi wangu wa Jatu, mimi nikiwa kama balozi wa Jatu na mabalozi wenzangu wote hapa wa Jatu, nasema kwamba buku tano inatosha. Hivyo mimi nasema kama Pierre Konki Fire, sina zaidi kwa sababu wenzangu tayari washaongea, maana na mimi ninayo hayo hayo. Kazi iendelee. It's okay. Jatu! Itabaki kileleni.